Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong.
Katika mkutano wa baraza uliopita tulijadili na kupitisha mpango wa makisio ya bajeti ya ofisi yetu kwa mwaka 2023-2024 pamoja na kujadili masuala mengine mbalimbali yanayohusu ustawi wa ofisi na maslahi ya watumishi na kuboresha mazingira ya kazi, na tulipitisha maazimio kwa ajili ya utekelezaji. Katika mpango wa bajeti ya ofisi kwa ajili ya mwaka huu wa fedha tuliweka vipaumbele mbalimbali ikiwemo kufungua ofisi mpya za wilaya, kuendelea kuratibu upelelezi unaofanywa na vyombo mbalimbali vya uchunguzi, lakini kusimamia na kuendesha mashtaka ya jinai katika mahakama zote isipokuwa zile za kijeshi. Tuliazimia kuimarisha utendaji kazi wa ofisi kwa kununua vitendea kazi, maendeleo ya rasilimali watu ikiwa ni pamoja na kujaza nafasi kama mafunzo kwa watumishi na motisha. Ni jambo la kutia faraja kwamba malengo mengi tuliyojiwekea yanaendelea kutekelezwa, mengine yamekamilika na mengine tunaendelea kuyatekeleza. Mnafahamu, na nichukue fursa hii kuwapongeza sana kwa niaba ya watumishi wote wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa utendaji mzuri. Tumetekeleza majukumu yetu yale ya msingi kwa kikamilifu, pamoja na changamoto za hapa na pale, lakini tumeyatekeleza. Ninyi ni mashuhuda, mnaona sasa mashauri ya jinai yanaendeshwa kwa haraka na yanaamuliwa, na matokeo tumeyaona. Mmeona idadi ya mlundikano wa kesi kwenye mahakama zetu imepungua sana, imepungua sana. Kesi zile za muda mrefu nyingi zimesikilizwa na kutolewa maamuzi, lakini mlundikano wa mahabusu kwenye magereza yetu umepungua sana. Malalamiko pia yameendelea kupungua kwa kiasi kikubwa kikubwa sana. Ninyi ni mashuhuda. Mlikuwa mkiona wananchi wanaokuja kwenye ofisi zetu kuleta malalamiko, lakini barua tulizokuwa tunazipokea za malalamiko, simu zilikuwa zinapigwa, email zilikuwa tunazipokea, sasa zinapungua sana. Hii ni ishara kwamba tunafanya kazi yetu kikamilifu, kuanzia ngazi zile za chini kabisa kule wananchi wanahudumiwa, tunatoa huduma za kimashtaka vizuri, na hii ina reflect kwenye kupungua kwa malalamiko, kupungua kwa mahabusu kwenye magereza yetu, lakini kupungua kwa mlundikano wa kesi kwenye mahakama. Niwapongeze sana watumishi kwa kazi hiyo nzuri mnayoifanya. Aidha, tumeendelea kutekeleza miradi ya ujenzi wa majengo ya ofisi yetu. Kama nilivyosema awali, tunayo miradi inaendelea. Tulikuwa na miradi 10 ya ujenzi wa majengo ya ofisi za mikoa. Miradi miwili imekamilika na watumishi wamehamia kwenye majengo haya na sasa wanafanya kazi kwenye mazingira mazuri yakiwa na furniture nzuri za kisasa, lakini mazingira mazuri ya kazi pale Pwani Kibaha na pale Kinyerezi katika mkoa wetu wa kimashtaka wa Ilala. Lakini mwisho wa mwezi huu tutapokea miradi mingine miwili Shinyanga, ujenzi umefikia hatua za mwisho kabisa na tutaupokea mradi huu pengine kabla ya tarehe 30 ya mwezi huu wa Januari. Manyara pia, na katika majengo haya pia tumeshakamilisha maandalizi ya furniture za kisasa kabisa. Kwa watumishi watahamia kwenye majengo haya wakiwa na vitendea kazi vizuri, furniture nzuri, lakini mazingira mazuri ya kazi. Tumeweza kusogeza huduma kwa wananchi. Tumeweza kufungua ofisi katika wilaya 62 sasa. Mikoa yetu 30 ile ya kimashtaka, lakini tumeweza kufungua ofisi katika wilaya zingine 62. Kwa hiyo tuna jumla ya ofisi 92 sasa. Na kwa hiyo tumesogeza sana huduma kwa wananchi. Na sasa tunatekeleza lile jukumu letu la kusimamia mashtaka Kwa kikamilifu kabisa, tukiwa karibu tunasimamia uandaaji wa hati za mashtaka vizuri, pamoja na kwamba bado tuko wachache kwenye hizo wilaya tulizokwenda. Kuna mahali kuna mawakili wawili tu, lakini tumeona wakifanya kazi nzuri sana. Kuna wilaya zingine chache kuna wakili mmoja tu. Kwa hiyo lakini tumeona matokeo mazuri. Kwa hiyo tutaendelea kuimarisha huduma hii kwa kusogeza huduma za mashtaka kwenye wilaya 47 zilizobaki. Na Mungu akijalia, basi sio muda mrefu tutakuwa tumefika kwenye kila wilaya. Ili jukumu tumepewa, basi tulitekeleze kikamilifu. Pamoja na changamoto hizi, tusikwame kutekeleza majukumu yetu. Naamini changamoto hizi zitaendelea kufanyiwa kazi na tutazitatua. Kwa hiyo katika kikao hiki tumekusanyika wawakilishi wa watumishi wote wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Tumepata fursa hii, basi tuitumie kujadili na kutafuta suluhu ya changamoto ambazo zinatukabili. Lakini tutumie fursa hii pia kuhamasishana ili tuendelee kuboresha utendaji wetu wa kazi, tuendelee kuimarisha utoaji wa huduma, tuendelee kuwatumikia wananchi kwa majukumu haya tumepewa.
Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari. Haya shime tujiunge, haya shime tujiunge, haya shime tujiunge,